Sio nini. Waliongea na vyombo vya habari, wale dada wamechukua hela wale, wakapinga kwa sababu sisi hii mambo ya vurugu watu kuuana hatukubali.
Wale wa Chita.
Eh,
Hivi alikuwa ni nani yule? Alikuwa ni kiongozi pale Chita.
Wale sio viongozi BAWACHA sio kata sio nini na wao wamepinga. Sasa kama wao wamechukua, sio wanafanya maisha yao bana. Wewe ukiongea "Ai, tunakufukuza", cha ukifukuza unanifukuza mimi, unanifukuza maisha kama ndio ni upuuzi. Ndio maana nikwambia bana ana akili, kwa sababu yule bana msomi, bana amemaliza tu chuo sio nini, hawezi kufanya mambo kwa makosa. Yule mzee hawezi. Kwa hiyo maana nikasema ili ukisema ah, mimi tu ni mtiifu, acha kama unavyofanya kanisani kwamba mimi nataka niokoke sawa, lakini kama mimi naambia hii bana, hii hela.
Sasa kwa mfano kama bana nani bana pengine yeye alishachunguza akaangalia akafikiria akaangalia njia akaona iko sahihi kwake yeye inamsaidia, unaona, ndio maana akachukua maamuzi hayo. Sasa kwa mfano mimi sijui njia, sijui mwelekeo, ndio maana
Ah, ndio hicho ah, ndio maana nikasema ni kweli. Kwanza hayo huwezi kukurupuka tu hivi, unaanza tu kusema hapa hakuna mtu amekupa, unapoteza muda. Ni kweli.
sasa sasa wewe shida hutaki kunipa ukweli.
Ah, ndio maana ukweli tena kwambia, kama wewe una utayari huo, ukasema bana, mimi kama kuna mchongo hivi na mimi nikapata maisha, najua nikipata hela yangu hapa napata milioni, mimi nakwenda kufanya naweza kumaliza hiyo miaka yote nikipata hivi mimi nitafanya hivi. Na milioni si hela ndogo. Mtu anakupa naambia mimi nitakupa milioni, wewe useme tu bana, mimi napingana na maamuzi ya hivi, sikubali. Alafu uzuri kwa mfano hata bana, hata kauli zao hao wote wanasema mimi sihami chama wala siondoe, lakini mimi sikubaliane na hujuma zinazofanyika. Basi unampa tu.
Sasa kama hivyo wamesema umemfukuza bana.
Wamemfukuza kuwa katibu, yaani wamemsimamisha kuwa katibu wa
Kalale. Haya, kalale.
Hata wakimfukuza ana nini bwana? Nilipata sasa hivi hata kufanya maisha ya kukuza.
Kalale. Ya, kalale mwanangu, nakuja. Tema makaratasi.
Yeye ajue bibi anajua tu bwana.
Ema. Aha. Ah, mi nimekusikia lakini kukusikia kwangu bado umeniweka gizani.
Ah, mimi sina cha gizani na sina kitu.
Naweza nikalala nikatafakari, bado sijajua, lakini
Haya, labda nikuulize wewe, ukiambia aya, na wewe kama waliofanya wale wadada kuongea tu bwana, sisi nasema ile clip zile itakuwa mliziona zile, mara ilikuwa kwenye Facebook, naambia bana, kutokana na hivi na hivi, sisi tuunge mkono, pesa za chama zikapotea, tukubaliane na hii, unapewa wewe, uko tayari ukapata
Aha.
Maana ndio nataka wewe nikuulize, wewe umekuwa tayari? Maana mimi bana ni mtu ambaye na mundu tunaongea na ndipo yote hata ikitaka sasa hivi wewe unakuwa tayari. Wewe ukasema ah, mimi bana napenda tu chama bana, mambo ya vyama sio nini. Huwezi kufanya hivyo
Mhm.
bana.
Sasa Mikongolo, mi nilikuwa naomba tu kitu kimoja. Mimi najua we ni sehemu ya msaada kwangu.
Yaani wewe msaada wako kuja ni
Naona mimi wewe niambie tu Hamisa, mimi nimekuja nina moja na mbili na tatu, unasemaje?
ndio haya mimi ndio nakwambia ukoje, uko tayari wewe kwenda kwenda kuongea na waandishi wa habari ukapewa.
Unaona eh? Kwamba mimi nimekuja hapa kuna Sasa huo mpunga nijue unatoka wapi, nisije nikapokea mpunga alafu nikakosa kujua nini hatima yake. Kwa mfano mimi unaniambia bwana Hamisa, mimi nakupa hela hii kwa ajili ya kazi moja mbili tatu.
Mm.
Najua Mikongolo amenipa hii hela kwa ajili ya kazi moja mbili tatu. Unaona? Najua hata hao nani wakina bana nao walijua kabisa kwamba nachukua hela sehemu fulani kwa ajili ya kazi moja mbili tatu kiasi fulani.
Mm.
Kwa hiyo sasa pale mimi akili yangu ni challenge. Unaona, nipishane nayo hii au nisipishane? Unaona, na kama mtu amewekewa mpunga mkubwa, manake anajua mimi siwezi nikapishana nayo.
Lakini gari tayari
Sikuongea tu, mtu anaongea.
Mm.
Unaona, lakini sasa ujue nani ili jembe linatoka wapi baba? Unaona, manake pale si unajichinja.
Kwa hiyo kwamba mimi najichinja kweli, lakini najichinja kwa ajili yako mikongoro, kwa ajili ya moja mbili tatu.
Ah, sio kwa ajili yangu mimi hata
Hapo tuko kwenye mfano.
yaani hoja ambayo mimi naweza nikakuelewa.
Sasa mimi ukiniambia kwamba uko tayari, nikasema niko tayari. Sasa niko tayari hiyo nani, huo utayari niliokuwa nao sawa, lakini sasa je, hicho kitu ambacho kinachotakiwa mimi nikipate?
Sikiliza sasa mimi.
Ehe.
Hata mimi kwanza ukiniuliza kwa mfano hata hizi hela kwa mfano huwa tumeweka kwenye chama, viongozi wanatoa wanaleta hela, ama kuna hili kwa mfano sema tu "Ah, wewe hujapata bahati ya kufika level ile ya chaguzi zetu kule taifa, watu walipokuwa Mbowe na Lissu mara sijui nani na nini kina Heche kulikuwa na timu, kuna watu wanaitwa kina Boni yule meya wa Dar es Salaam ambaye mwenyekiti wa kambi, wale walikuwa wanakuwa na hela, yaani hujui zile hela, wanaambia bwana, kundi hili wajumbe wote, kwa mfano hata tulivyoenda tu wewe uchaguzi wetu ule na wewe kule, watu walikuwa wanaomba hela, lakini huwezi kujua hii hela mdau mwenyewe anaotoa ni nani, lakini unajua grupu hili wanaopinga hili wana mzigo, wanasaidia timu yao hii, hawa wanasaidia, lakini mpaka unafika wewe zikufikie kwamba huyu anatoa mtu mwenyewe anaofadhili ni nani, ama wamechangishana watu, huwezi kujua.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nikasema hata kundi hili la sasa hivi kwamba kuna kundi watu wanapinga, unaona. Kwa hiyo ili mradi, yani hoja kubwa sana sana wewe ni kuona na mimi ninufaike nikipata hivi, na mimi naunga mkono na kuwa hivi, ili mradi yani nisiunge mkono bure bure, au nisitoe matamshi yangu bure ambayo hayanipi faida yoyote, au niendelee tu kubaki mimi nafia hivi. Kwa hiyo ukisema nini, yaani hoja kubwa hapo ungetaka kusema, je, kweli ninanufaika au naweza kutapeliwa tu ama kuna chochote au hichi ninachokipata kitanisaidia? Ah, mi napenda tu nibaki hivi. Kwa hiyo hivi vitu ndio vimekuwa, lakini ndio maana nikasema kama ni mimi, yaani kwa mfano leo mimi ningekuwa ni mimi nikiambia na bana, tunakupa hii, kwa sababu labda nikwambia mimi saizi hata mtu anaweza kukupa milioni, wewe uko tayari kusema mpaka ujue kwamba hii hela ametoa nani Lema ama ametoa nani, mpaka ujue, kwa sababu hata mimi kwa mfano leo nisimjue. Hata ukiuliza bado hizi hela mliopewa nyinyi mfanye press ukawa na waandishi, kwa sababu wanakupa hii hela, wale waandishi habari wanawalipa wenyewe, kwa sababu mwandishi wa habari haji tu kwenye nani, kwenye kikao kamalika bure bure tu. Ukiona ITV sijui nani wameweka pale maweke zao, maana wanaposha wale kama ni 20,000 20,000 sijui 50,000 50 wanapewa. Sasa ili wewe hutoe, wale wanatoa wako pale, wale wanawapa wewe, ongee bana, wewe utekee sema maneno bana ya kwako hii milioni. Sasa unasema "Ah, hii hela ni hoja kwamba ukishapata wewe umetulia, wakisema tunakufukuza au tunakusimamisha uongozi, sawa tu. Wewe umeshapata bana mtaji wako unakwenda kufanya maisha. Kama vyama vya siasa leo nikitaka hichi nikitaka ACT Wazalendo, nikitaka sitaki siasa, mimi nataka kufanya biashara zangu tu saa hizi nifanye. Unaona? Siku zile sisi kwa mfano bana, mimi nilimshawishi
Mm.
kama nilivyowahi kukuendea tuwe naye ACT na ni chama chetu na ni chama bana alikuwa tayari, lakini bana akasema mimi siwezi kuondoka na pikipiki ya chama na mimi ndo nimesaidia hapa mjini, mkitaka mninunulie kabisa pikipiki. Mimi nikiondoka watu wanajua wataninyang'anya pikipiki, nitaendaje?
Mm.
Ah, tukabishana naye nikamwambia bwana, sisi kwa sasa hamna mtu wa kukupa pikipiki. Unaona? Akasema